Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu imekutana na wanasheria wanafunzi ikiwa ni hatua ya kuelimisha sheria za kimataifa zinazosimamia haki za binadamu na watu. Akizungumza na wanafunzi hao jijini Dar es Salaam, Rais wa mahakama hiyo Jaji Imani Aboud amesema lengo la semina hiyo walioandaa ni kuwaelimisha sababu za Mahakama ya Afrika kuanzishwa pamoja na kutoa elimu ya uelewa na uzoefu wa sheria za kimataifa.
Tuna imani kabisa baada ya hapo wanafunzi hawa ambao ni wengi sana watakuwa na uelewa sasa mpana, kwa nini koti ipo, masuala ya haki za binadamu, ukiangalia sheria zetu za nchi mbalimbali na sheria za kimataifa ambazo zinatawala masuala ya haki za binadamu.
Aboud pia amesema Mahakama ya Afrika imekuwa ikizunguka nchi mbalimbali kutoa elimu na kujenga uzoefu kwa vijana.
Ni utaratibu ambao tumejiwekea, tunasafiri nchi mbalimbali wanachama wa Umoja wa Afrika kufanya hivyo, na pale tunapopata tu fursa tunaenda kwenye taasisi mbalimbali, ofisi mbalimbali za serikali kuweza kujadiliana.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo iliyopo mkoani Dar es Salaam, Dr. Benhard Masud amesema wanafunzi watapata fursa ya kupata ujuzi kwa vitendo kupitia semina inayotolewa na majaji wazoefu, huku wanafunzi walioshiriki wakishukuru Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu kuwaletea semina ambayo itawajengea uzoefu wa kufanya kazi kimataifa.
Hawa wanafunzi wetu hapa wanaandaliwa ili wapate kuwa mawakili katika mahakama zetu za hapa Tanzania, lakini pia wanaweza kuwa mawakili wa kuwakilisha wateja wao katika mahakama hizi za kimataifa.
Kwanza inatupa mja mkubwa zaidi wa kwenda kuongeza ujuzi hasa katika mahakama, na sio mahakama ya Tanzania peke yake, ni mahakama ambayo inajumuisha nchi tofauti.
Kwetu hii semina ni kitu cha faida kubwa sana, kwa sababu imekuwa ni sehemu ya kujifunza kwa vitendo vile ambavyo tumekuwa tukijifunza darasani, lakini mbali na hapo tumeweza kuona uhalisia wa kile ambacho tumekuwa tukikisikia.
Aidha, semina hiyo ya kutoa mwamko wa kazi za wanasheria kwa vitendo imehudhuriwa na wanafunzi zaidi ya 200 wa taasisi ya wanasheria kwa vitendo pamoja na majaji kadhaa kutoka Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu.